Kiu yetu, shauku yetu ni kwako wewe uliye Bwana na Mungu wa maisha yetu yote. Ni wewe utoshaye, ndiwe uliye utoshelevu wetu. Alfa Omega ndilo jina lako. Unayafanya mambo yote kuwa mema kwa wakati wake. Nawe ndiwe uliyeumba vyote kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yale yote uliyokusudia kuyafanya yawe mema kwa ajili ya mwezi huu wa saba, anza kuyafanya yawe mema katika mwanzo wake huu, na jina lako Baba litukuzwe. Pasiwepo matumaini ya awaye yote atakayokatiliwa mbali. Mkono wako ambao mara unaponyooshwa hapana awezaye kuuzuia, na unyooshwe tena juu yetu. Gusa maisha ya kila mmoja wetu aliyeweka tumaini lake katika wewe. Uwe wewe msemaji wa mwisho kwa mambo yote, na utukufu wako ukabaki kuwa wako wewe. Katika jina la weza la Yesu Kristo, amen. Amen. Hallelujah. Karibu katika ibada ya uponyaji na ukombozi siku hii ya Jumatano, katika majira haya ya mwezi wa saba ambao ni mwezi wa kwanza wa nusu ya pili ya mwaka. Nami naamini ya kwamba Mungu anakupatia wewe hekima ya kuzihesabu siku zako na kuhesabu shuhuda za wema wake kwa maisha yako. Haleluya. Na jioni hii ya leo ni maombi yanayo mwita Bwana, e Bwana unijibu, e Bwana uliyemjibu Yabesi nijibu na mimi. Mungu aliyemsikia Yabesi akamjibu, na awe Mungu atakaye kusikia wewe pia akakujibu. Kuna mtu ambaye maandiko yamempa uzingativu wa pekee. Maandiko yamempa uzingativu wa pekee. Huyu si mwingine ni Yabesi. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 9 na wa 10, na tuta gusa kidogo sura ile ya pili mstari wa 55. Haleluya. Ukitazama ule mtiririko wa yale maandiko pale kuanzia sura ya kwanza, si kitu sio kitu kisichokuwa na maana yoyote wakati unaposoma maandiko, kwa maana ya kusoma tu bila kustadi maandiko. Kati ya vitabu vilivyo vigumu kabisa kuvisoma kwa maana ya kusoma tu kama mtu asomaye kutoka Mwanzo hadi Ufunuo ni wakati unapofika kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati. Ukianza sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema Adam na Seth na Enosh na Kenani na Mahalalel na Yared na Henoko na Methusela na Lamek. Kwa hivyo kuwa unataja majina ya watu ambao hujui ndio kina nani hawa, mara nyingine kina Mahalalel, kina Lamek, kina Methusela walifanya nini, waliishije? Haileti maana yoyote. Sura ya pili inaendelea vile vile, sura ya tatu inaendelea vile vile, Unapokwenda kwenye sura ya 4, ukianzia mstari wa 5, naye Ashuri babaye Tekao alikuwa na wake wawili, Hela na Naara. Naye Naara alimzalia Ahuzamu na Heferi na Temeni na Ahashtari. Hao ndio wana wa Naara. Na wana wa Hela walikuwa Serethi na Ishari na Ithan. Na Hakosi akawazaa Anubu na Sobeba na jamaa za Hareri mwana wa Harum. Nasoma maandiko huku kwenye screen. Watu wa media mko wapi leo hii? Naona au hamjajua ninasoma wapi? Nasema niko Nyakati sura ya 4 mstari kuanzia ule wa 6. Nilikuwa nalenga nifike mstari wa 8. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 nimeshasoma. Tazama tofauti inayotokea kuanzia mstari wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba unganibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe unganilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Utaona tofauti iliyoko hapo kwamba kitabu kizima cha Mambo ya Nyakati kuanzia sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, inapokuja kwenye sura ya 4 mistari hii miwili, wa 9 na wa 10, ina pose habari ya kutaja majina ya watu, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani na fulani akamzaa fulani. Inakuleta mahala ambapo sasa inaleta habari ya mtu ambaye ni lazima azingatiwe kwa sababu ameivunja protocol, amekuwa sio kama wengine walivyo. Katika mstari wa 10 kuna maombi matano ya Yabesi, na maombi haya matano ya Yabesi yote yanajibiwa. Sio topiki yetu leo ya maombi matano ya Yabesi, lakini maombi yako wewe lazima Mungu ayasikie na kuyajibu kwa kazi ya msalaba. Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, uliyemsikia Yabesi, nisikie na mimi na kunijibu katika jina la Yesu. Nisikie na mimi na kunijibu katika jina la Yesu. Tena, e Bwana, nisikie na mimi unijibu hima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa nini tunamchukua Yabesi kama reference point ya maombi yetu jioni hii ya leo? Ni kwa sababu maisha ya kila mmoja chini ya mbingu, maisha ya kila mwanadamu chini ya mbingu, awe ana pesa nyingi, awe ana madaraka makubwa, awe ana upako mwingi, awe ana mafunuo ya kila namna, awe ana majeshi yenye nguvu, kila mwanadamu ana mapambano ya namna fulani anayopambana nayo. Kila mwanadamu, kila mwanadamu, kuanzia siku ambayo Adamu amekula lile tunda akapigwa na anguko, na sisi sote tunaitwa wanadamu, wana wa Adamu.
Kuna aina ya mapambano fulani ambayo watu tunapambana kwayo. Na sasa kuna tofauti tofauti ya mapambano. Ndiyo maana kila wakati unapokuja nywani mwa Mungu huhitaji kuomba maombi yako kwa maigizo. Unahitaji kuomba kama mtu aliye na kiu na Mungu na anayemhitaji Mungu, ili Mungu amsaidie yeye mwenyewe. Haleluya. Kuna mapambano ambayo tukimchukua Yabesi kwa kielelezo, mambo kama manne matano. Jambo la kwanza ni mapambano tunayoita mapambano ya alikotoka, mapambano ya historia yake yanayopambana na kesho yake. This is the fight of his history that fights his future. Kuna maisha ambayo mtu alikuwa nayo na maisha yale ambayo mtu alikuwa nayo yanapambana na kule aendako. Na mara zote mapambano haya yanaweza yakapambana na mtu kuanzia tumboni akiwa utotoni, yakamkabili ili mtu huyu asije akatimiza kesho yake. Ni mapambano ya kule anakotoka yanayomjilia mtu ili apate kupambana na kesho yake. Kwa lugha nyingine iliyo nyepesi huwa tunaweza kuziita these are generational battles. Ni mapambano ya vizazi vingi vinavyofuata. Moja ya nyakati, mfalme mmoja wa Israeli aliishi maisha ambayo ni reckless mbele za Mungu, sio mwingine ni Ahab. Mungu akaghadhibika akamwambia, nitawafuta, hautakuwa na mwana yoyote wa kiume, hautakaa juu ya kiti cha enzi, hakutakuwako na kiti cha enzi cha Ahab tena. Na Ahab akalia mbele za Mungu, akavaa magunia. Mungu akasema, kwa sababu umelia kiasi hiki, hayo niliyosema nitakutendea, sitayatenda juu yako. Wengi tunaelewa jinsi Ahab na aliyekuwa mume wa Yezebeli, na yeye ndiye aliyemuua Naboth ili amnyang'anye shamba la mizabibu. Mungu alimjilia kwa kinywa cha Eliya akatamka hukumu yake. Ahab alitubu na kwa machozi mengi Mungu akamrehemu, lakini Mungu akamwambia Ahab, sitayatenda haya kwako wewe, ila kwa uzao wako lazima yatimizwe. Ahab akaridhika kwamba kwa kadri ambavyo mimi nitakuwa na amani basi ni sawa, kwa watoto wangu wewe endelea. Tazama, mwanamke ambaye alikuwa anakuja kukaa kwenye kiti cha enzi wa namna ile ya kulelewa na Yezebeli ambaye ni Athalia, ndani ya siku moja aliwaua watoto wasiopungua 70 wa uzao wa Ahab. Hawa watoto hawakuwa na vita yao wenyewe, ni vita iliyotoka kutoka kwa waliowatangulia. Ndani ya siku moja, na anayewaua watoto hawa ni ndugu yao mwenyewe, ni mtu ambaye angepaswa awalee, awasaidie. Ni mapambano ya historia ya alikotoka. Ndicho Yabesi hapa, mama yake ana uchungu wa nini? Maandiko hayatuambii. Na kwa nini mama anamzaa anamuita Yabesi? Kwa maana ya kwamba nimemzaa kwa uchungu, uchungu uletao huzuni, sio uchungu wa kupata mwana, ni uchungu unaoleta huzuni. Kwa hiyo maisha yako yote utaishi ukiwa unabeba uchungu na huzuni. Lakini moja ya nyakati Yabesi akaona kwamba mimi siwezi kubaki na maisha namna hii, lazima habari yangu ibadilishwe kwa upya. Naye akajua namna ya kubadilisha hii ni kwenda mbele za Mungu, na Mungu atabadilisha hiyo. Haleluya. Aina ya pili ya mapambano ambayo watu hupambana chini ya mbingu, yaliyo kielelezo cha Yabesi, ni mapambano ya watu ambao shetani anawaogopa. Kuna watu ambao shetani anapambana nao kutwa kucha, Hawapi pumzi, sio kwa sababu ni watu waovu, ila kwa sababu shetani anawahofia sana. Wakipata mpenyo kidogo, shetani atajuta kwa vizazi vingi. Watu hawa ndio watu kama kina Yusufu, watu hawa ndio watu kama kina Mordekai. Hamani anapomtazama Mordekai anaona tu kwamba yani wewe, watu wote humu duniani wakiniona wanaanguka wananisujudia, wewe hunisujudii kwa ajili gani? Kwa hiyo anaenda nyumbani halali usingizi, anakosa raha, anakosa hamu ya kula kwa sababu kuna mtu mmoja hamsujudii. Na kisha anaenda kwa mfalme, anachukua ruhusa. Mfalme amelogwa kichwa chake na Hamani, na anatoa ruhusa kwamba wauawe watu wote wa asili ya Kiyahudi humu kwenye taifa na ufalme kokote kuliko chini ya ufalme wa Babeli, atakapopatikana Myahudi auawe. Na mfalme anasema kukiwako na hazina zinahitaji kutolewa, watu wapewe malipo. Hamani anasema nimeshalipia tayari gharama zote za kuuawa watu hawa, na mfalme anasema ni sawa. Ni aina ya mapambano yanayomleta mtu ambaye kuzimu inamhofia na kuzimu inamwinukia kwa makali, na watu wanadhani kwamba huyu mtu ana bahati mbaya au sijui huyu mtu ana matatizo gani, kwa nini hapati utulivu? Wakati unapoona mtu wa namna hii anakabiliwa na mashambulizi yaliyo makali na mazito, jukumu lako wewe ni au kuungana naye kwenye maombi yake au kumbeba kwa mzigo kwenye magoti yako. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni silaha za vita za Mungu. Yeye mwenyewe ni silaha za vita za Mungu. Shetani anamwogopa. Shetani ana hofu na huyo kwamba yale aliyowekeza Mungu ndani yake akitenda kazi itakuwa ni mateso na taabu katika ufalme wake. Tatu ni aina ya mapambano ambayo tunayaita ni mapambano ya tatu, ya nne na kueleza. Haya sasa ni mapambano tunaita ya mambo yaliyokwisha kuamuriwa tayari, yaani hukumu zilizokwisha kupitishwa tangu tokea mbali. Nitamtumia tena Hamani na kile ambacho alikitenda cha kuwakabili Wayahudi. Yeye amepitisha hukumu ya kuangamiza watu tangu Januari, na hukumu imeshapitishwa tayari kwamba Wayahudi wote wauawe January, February, March, April, May, June, July, August, September, Oktoba, November, Desemba tarehe 13 wameshajua kwamba hiyo ndio inapoenda kutekelezwa. Kwa hiyo mtu anaishi kufikia Julai hii mambo yake ni amani, anapata mpenyo ule, anapata promotion ile, lakini hana habari kwamba kuna hukumu imekwisha kupitishwa sirini tayari kwamba ikifika Desemba 13 yeye atakuwa ameangamia. Kwa unaishi ukiwa unapambania hukumu zozote zilizotamkwa, ziwe ni sirini au ni wazi, zilizosikika na zisizojulikana, kwamba hizo hazitakuja kutimizwa katika maisha yako. Julai hii Mungu na akupe ulinzi dhidi ya kila hukumu iliyotamkwa tangu zamani juu yako. Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, Hamani yeyote aliyetamka hukumu yoyote ya mabaya juu ya maisha yangu, hukumu hiyo ifutwe, hukumu hiyo ifutwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. 4. Point namba 4. Nitakwambia 5 na nitakueleza kabla ya kukwambia nini cha kufanya, majibu ya namna gani unatazamia kuyapokea katika maombi yako. Haleluya. Namba 4, haya ni mapambano ya kile tunachokiita mapambano ya wengine ambao wanaishi chini ya hukumu ya Mungu. Hawa ni akina Yona, na pengine hii ndiyo aina ya mapambano ambayo watu wengi walioko nyumbani mwa Mungu wanayakabili. Wakati tukiwa tunapambana na kazi za shetani toka kuzimu, wakati ambapo haturuhusu watu waovu kutenda madhara juu ya watu walio wema, kuna watu ambao wamekosana na kufarakana na Mungu. Watu hawa ni akina Yona. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo amekataa katakata kwenda Ninawi, akaamua kate tiketi kwenda Tarshish. Siku ile hawa watu walifanya kazi ya ziada, kupiga makasia, kutupa shehena ambazo pengine merikebu itakuwa shwari. Hakukuwa na ushwari wowote. Mapambano yao yote yaliprove kuwa abortive. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu yuko chini ya kongwa la hukumu ya Mungu. Katika dunia tuliyonayo sasa, ambayo watu huweza kukimbizana huku na kule, dunia namna hii ni rahisi sana kwa watu kuanza kujitahidi kupambana na kile ambacho kiko juu ya watu, na kumbe ni kitu ambacho Mungu ndiye anayeweka hukumu yake juu ya hao. Nimewaeleza moja ya nyakati ambazo alikuja mama mmoja, nadhani anaitwa Mary yule, nimekumbuka jina lake, nilikuwa nikikumbuka jina lake kila nikipita kwenye kona mitaa yake, nikiwa naenda huku barabara ya Morogoro. Na moja siku alikuja akiwa amechanganyikiwa kama mtu kichaa. Nakumbuka alikaa kona ya kule kwenye viti hivi hapa pale nyuma. Ibada ikiwa inaendelea ndani ya muda fulani, tuliomba kwa ajili yake na Mungu alikuwa amemfungua, lakini jambo ambalo alikuwa na hakika nalo mara baada ya kumwona hapa siku zile, ofisi ilikuwa ukiingia hapa pako wazi, unaingia kwenye ofisi hapo, akasema najua hili jambo limetoka kwa nani na ilikuwaje na ilikuwaje mpaka haya amempata. Tukaomba rehema za Mungu, jambo ambalo hatukuwa tunalielewa saa ile. Kile kilichokuwa kinampiga na kichaa kiliondoka kikarudi kwa yule aliyekuwa amekitenda hicho. Wakaanza na hospitali kwanza, mpaka hospitali zilipoona kwamba hii inatuchanganya, jaribuni mambo ya Kiswahili. Wakaondoka wakaenda mpaka Iringa, wakaanza mambo ya Kiswahili wanayoyaita, tunaelewa mambo ya Kiswahili eh? Na huko nako akasema ya Kiswahili hayaleti majawabu, labda mkajaribu na maombi. Wakarudi hapa Dar es Salaam, tukajua kuwa wako kwenye kanisa fulani hivi wanaendelea na maombi. Imagine, hata kama ni mimi nitajua kesi hiyo kwamba umekuja na kichaa kwa sababu ulitaka kumfanya mwingine kichaa. Wameomba kwa Yesu, kichaa kimerudi kwako. Sasa mimi nianze kumwambia Yesu, ondoa hiki kichaa. Jawabu ni wewe rudi kwa wale ambao wamemwita Yesu, kichaa kikakupata, wakuombee rehema. Watakesha watu na kichaa hicho hakijaondoka. Haya ni mapambano tunaita mapambano ya kumsaidia mtu aliye chini ya hukumu ya Mungu. Yabesi alijua kwamba hii mimi haikutoka kwa Mungu, sijui uchungu wa mama yangu nini, acha niende kwa Mungu wa Israeli, yeye atanisaidia. Yeye aliyekuja kwa Mungu wa Israeli na amsikie jioni hii ya leo. Haleluya. Ni mapambano ya watu ambao wako chini ya kongwa la hukumu ya Mungu. Na jambo la mwisho ni yale mapambano ambayo siku zote sasa ndio tunayoishi kwayo, tukihakikisha kwamba hatutulii. Ni mapambano katika ulimwengu wa roho. Sema mapambano katika ulimwengu wa roho. Tena mapambano katika ulimwengu wa roho. Kwa mara ya tatu, mapambano katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha nini hii? Ni kwamba hali yako katika damu na nyama inaamuliwa na hali yako katika ulimwengu wa roho ikoje. Kuna mambo huwezi kushinda, kuna mambo huwezi kupokea, kuna mambo huwezi kuwa na amani na utulivu kwayo katika damu na nyama mpaka kwanza uwe umepata suluhisho na jawabu lake kikamilifu katika ulimwengu wa roho. Na wale wote ambao huwa wanakufanya upuuze mambo ya rohoni, ubebe mambo ya mwilini kwa kasi kubwa, ukamaliza muda wako kutwa kucha January to December, na unadhani kwamba juhudi yako peke yake itakuletea matokeo yote unayoyahitaji, na bila ya wewe kupata mpenyo wako kwanza katika roho. Hao watu kwa hakika wamekuweza kwa maana ya kwamba wamekufunga ufahamu ili usiweke moyo wako, imani yako na juhudi zako kutoka mahala ambako majawabu ya mambo yote yanapatikana. Siku ile Mordekai anapoenda kwa Esther, Esther akamtazama Mordekai akasema, kwa nini amevaa magunia namna ile? Anko ananitia aibu, kachukua nguo nzuri, chukueni hizi kanzu, sijui majoho na suti, mpelekeni avae kama taabu ni nguo. Mordekai akamwambia, mimi sijaja hapa kuomba nguo, mwambieni aje hapa anisikilize yeye mwenyewe. Na Esther anapokuja anamwambia Esther, hili sio jambo la chakula wala sio jambo la nguo. Hii ni tafsiri sasa ya commentary ya DM. Hili ni jambo linalohusu kufa na kupona. Hili ni jambo la vita vya kiroho. Ukinyamaza wewe, Mungu atatutokezea sisi jawabu kwa njia nyingine yoyote. Kwa hiyo bila kujali unataka au hutaki, Mungu anayo majawabu kwa ajili yetu. Ila wewe tunakupa fursa, tumia nafasi yako vema. Na Esther hali akijua kwamba hili jambo linamhusisha Hamani, mtu ambaye ndiye hafanyi chochote bila ramli na bila kufanya ulogi kwenye madhabahu yake, akamwambia, mimi na wote wanaonizunguka hao wahudumu wangu tunafunga, na ninyi nendeni mkafunge kwa ajili yangu, mkaniombee, na nitakuwa tayari kuiharifu itifaki kuhakikisha kwamba hili jambo linapata jawabu lake kutoka kwa Mungu. Hawa watu walipambana kwanza katika ulimwengu wa roho. Ni mapambano ya kiroho. Ni mapambano yale ya kiroho ambayo ukishindwa basi usithubutu kuanza chochote katika damu na nyama. Usithubutu kuanza chochote katika damu na nyama. Nakumbuka moja ya siku binti aliyekuwa anatakiwa kuhudhuria interview hapo mjini, na usiku huo akaota ndoto kama alikuwa amepotea kwenye mji, anaenda mahala pa interview, lakini akaenda kwa mwendo mrefu mpaka saa watu wanamaliza interview, yeye hajapata mahala pa interview inafanyika wapi. Akashtuka akasema, kama ni hivyo basi mimi hapa leo silali, nitaamka usiku usiku, na kabla sijapotea huko mjini au nikacheleweshwa, basi nitaomba gari la mama. Akaomba gari la mama yake limsaidie kwenda kwa haraka, yani kajipanga asije akawa frustrated, na akatoka mapema iwezekanavyo. Akafika njiani, mvua ikaanza kunyesha, na akafika karibu na eneo la interview ambayo nalielewa vizuri kabisa. Kulikuwa na foleni kubwa, lakini gari pancha mbele na nyuma.
Na mvua inanyesha. Sasa unatokaje nje ya gari? Maana unaenda kwenye interview utanyeshewa, ili utafute msaada wa watu wa kuja kukusaidia au kuweka spare tire, hata kama ni spare tire iko moja, hii gari hapa haiendi. Kwa hiyo unafanyeje? Utaiacha gari hapa na ni barabarani? Lazima utafute namna ya kuiburuza, uende ukaiweke mahala, alafu uone usalama wake, ndipo uanze kuwaza kwenda kwenye interview. Kama ambavyo alikuwa ameota frustrations zilizotokea siku ile, wala hakuweza kuattend ile interview. Unapoona failure yoyote katika ulimwengu wa ndoto zako, unajua kabisa kwamba hapa nikiinvest kwa juhudi za kibinadamu, kuna program ambayo imekuwa programmed kwamba huyu akutane na anguko. Leo hii mkono wa milele wa Mungu wangu na ukuinue wewe, urekebishe chochote kinachoratibisha anguko juu ya maisha yako. Mambo gani unayohitaji yapewe majawabu yake jioni ya leo? Jambo la kwanza ni nafasi yako na baraka yako, unahitaji Mungu akuitikie. Na hapa namaanisha your position and your blessing. Alichokuwa nakililia Esau kwa mzee Isaka, akasema, namjua Yakobo, yeye ni mtu wa hila, alichukua kwanza nafasi ya mzaliwa wangu wa kwanza. Nafasi ya mzaliwa wangu wa kwanza, maana yake ile ni haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo yeye mwenyewe Esau aliiuza kwa mlo wa chakula cha dengu. Ukiiuza ile haki ya mzaliwa wa kwanza, kilichokuwa kinapambaniwa ni baraka ya mzaliwa wa kwanza ambayo ilikuwa inakuja. Kwa hiyo Esau alikuwa anaona it's not a big deal kama nimeuza haki ya mzaliwa wa kwanza, sawa, wewe utaitwa kaka mkubwa, lakini bado siku ile ya baraka sijakuuzia baraka, nimeuza haki ya mzaliwa wa kwanza. Na hakujua kwamba ile ilikuwa inatengeneza mapito ya mtu kwenda kupokea baraka ya mzaliwa wa kwanza. Siku ile huyu mtu alilia kwamba nilipoteza haki ya mzaliwa wa kwanza, that is a position, na nimepoteza sasa baraka ya mzaliwa wa kwanza. Anapokuwa amepoteza hiyo baraka, kilio alicholia Esau, baba aliingiwa na moyo wa huruma. Anasema, nimeshamfanya awe bwana juu yako, nimempa utajiri wa nafaka, nimempa utajiri wa wanyama na watumwa, nitakupa nini kilichobaki sasa mwanangu? Anasema, chochote unachoweza baba, nipatie na mimi hata baraka moja. Mungu akurejeshe nafasi yoyote uliyopoteza. Mungu akurejeshe baraka yoyote uliyopoteza. Hiki ndicho kilikuwa kilio cha Yabesi. Jambo la pili, nini unahitaji kujibiwa na Mungu? Hiki ni kumilikishwa milki yako. Kila wakati tunapozungumzia possessing your possession, tunazungumzia kumiliki vitu vinavyoonekana. Sema vitu vinavyoonekana. Tena vitu vinavyoonekana. Kwa mara ya tatu, vitu vinavyoonekana. Haleluya. Kati ya vitu ambavyo vitapeleka watu jehanamu kwa mabilioni kama sio mamilioni ni vitu vinavyoonekana. Ungeweza kuita tamaa ya mali. Ukiondoa shetani mwenyewe ambaye anafanya competition na uungu wa Mungu, wala Mungu haoni kitisho cha shetani. Yesu akasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili, huwezi kumtumikia Mungu alafu akusema huwezi kumtumikia shetani. Alijua hakuna mwanadamu mwenye akili timamu ambaye akili yake haijalogwa anaweza kusema kwamba mimi naamua kuwa upande wa shetani ni au Amepumbazwa, amepigwa giza, hajui shetani ndio kitu gani. Ndio maana hao wote wanaoitwa masatanist wako chini ya kongwa la deception, hawaelewi wanachokiabudu, kwamba wanaabudu mauti, wanaabudu hukumu na ghadhabu ya Mungu. Lakini Yesu akasema huwezi kumtumikia Mungu na mamon na mali. Sasa mara kadha wa kadha utakutana na aina ya wahubiri ambao wamechanganywa na mambo ambao wao wenyewe wako under the captivity of the mammon spirit. Huyo mammon amewatawala na wanauliza maswali kama usiniambie kwamba kuna kubarikiwa na kufanikiwa kwa kubarikiwa na kufanikishwa na Mungu. Alafu anauliza maswali kwamba ukitazama wale matajiri matajiri wengine wote unaowajua wewe, kwani wameokoka? Je, wale wanalipa zaka? La. Kwa hiyo haina maana kwamba Mungu ndiye anayefanikisha, kwa sababu wale hawana Mungu na hawalipi zaka zao kwa Mungu. Sikia, katika moja ya nyakati nimekueleza kuhusiana na the dragon na mammon, kwamba kuna watu wa namna mbili duniani wanaomiliki mafanikio. Kuna wale wanaofanikiwa kwa sababu wanafanikishwa na Mungu, na kuna wale wanaofanikiwa kwa sababu ndio nini wewe. Kuna mambo ya maana ya kufanya, unakosa usingizi na gari na kesho linakamata moto wenyewe linateketea, kiko wapi? Wala shetani hataabiki na gari lako. Nyumba yangu, nyumba nimejenga, nyumba. Wanaotazama macho anaona kwamba huyu hana kitu, anapandisha mabega nini. Lakini unapokwenda kwenye that level ambayo milki ikija mikononi mwako, shetani anaanza kuona hofu. Lazima hiyo iwe negotiated, au umepewa na Mungu au shetani amekupatia ili akutumie. Hii ndio sababu wakati wowote ninapoona mtu anafanya yaliyo ya Mungu akiwa amefadhiliwa na mtu ambaye unajua kabisa fedha zake ni fedha zisizokuwa za mikono iliyo safi, huyo amekubali kufungwa minyororo na huyo mwovu. Narudia tena kuweka mkazo hii, kitu kitakachopeleka watu wengi sana kwenye moto wa Jehanamu ni jinsi ambavyo watu wanakubali kuyauza maisha yao na kuyatoa katika vitu visivyo na thamani ya chochote, na wengine pengine ni ili tu wapate mlo wa siku chache, na wengine pengine ni ili kusudi waweze kupata hiki na kile ambacho wanaona kwamba bora kuliko kuwa hauna kitu chochote, na wanauza maisha yao katika mikono ya yule mwovu. Mungu na awe ndiye mwinua wa kichwa chako. Mungu na awe ndiye Mungu mpaji wa maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo hii huwa ni pambano la milki yako. Kwa upande mwingine, ili ufike mahala ambapo utatenda yale ambayo ni makuu usoni pa nchi, unahitaji kumilikishwa milki yako. Huhitaji kwenda ukiwa mikono mitupu. Mungu na akufungulie hazina zile za mema yako. Huhitaji kwenda ukiwa mikono mitupu, lakini usihitaji kupokea chochote kutoka katika mkono wa yule mwovu. Haleluya. Nini unahitaji kujibiwa katika maombi haya ya Bwana uliyemjibu Yabesi, nisikie na kunijibu na mimi. Tatu ni kujibiwa katika eneo la afya yako. Afya yako. Utajiri ambao mtu yoyote anaweza kuwa nao usiopiga kelele ni utajiri wa mtu kuwa na nguvu na afya njema. Ni utajiri wa mtu kuwa na nguvu na afya njema.
Mungu na akusikie. Kama umepoteza chochote katika afya ya mwili wako, akurejeshe. Kama chochote katika mwili wako kimejeruhiwa, kigangwe na kuponywa. Na kama ukiwa na afya njema kama mimi nilivyo, huna ugonjwa wowote wa kuufikiria, basi Mungu afanye imara mwili wako. Wakati miaka yako inavyozidishwa, nguvu zako zikazidishwe. Wapendwa, hakuna maisha yaliyo ya mashaka kama kuwa na maisha ya mtu ambaye wewe mwenyewe unajionea mashaka na madaktari wana mashaka juu ya afya yako na kesho yako itakuwaje. Maisha yale ya kupangiwa masharti, usile hii na hii na hii na hii. Umebariki chakula changu, umebariki maji yangu, vitafanya vema mwilini mwangu kama dawa, na siku za ujana wangu utazirejesha, na kinywa changu kitashibishwa mema, na uzee wangu utarejeshwa kama tai, katika jina la Yesu. Haleluya. Tazama biashara ambayo inatikisa dunia sana katika kizazi tulicho nacho ni taaluma hiyo ya medicine. Tumetaabishwa na COVID kiasi fulani ndani ya miaka miwili mitatu hapa iliyopita. Saa hii imekuwa sio kitu chochote cha maana, ni kitu cha kupuuzwa, wala hata watu hawaongelei tena. Wakati kukiwa na ushwari kama hivi, ni juu yetu kuomba kwa Mungu kwamba Mungu, kama kuna chanjo yoyote unaweza kuipa dunia hii, hii chanjo hata kama itakuwa kwenye hii hewa ya oxygen, tupatie watu wa kizazi hiki chanjo hiyo, ituwe na hiyo immunity ya magonjwa na maradhi. Yawe ni magonjwa ambayo yanatokana na vyanzo vya wanadamu, vyanzo vya wanyama au kutoka kuzimu. Kuna wale ambao huwa wanaelewa zile amri 10 za shetani, wala sihitaji kuelekeza zinapatikana wapi na zinasomwaje, kwa sababu tunakusudiwa kuziweka amri 10 za Mungu kwenye vibao vya mioyo yetu, sivyo? Lakini amri 10 za shetani huwa ni ajenda ya shetani, na moja ya hiyo ni kuachilia mauti itakayowameza watu kwa mabilioni kwa kasi kubwa, kwa njia ya vita, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya njaa. Tunapoongelea magonjwa tunazungumzia tauni. Kwa hivyo kila wakati unapoona zile vita ambazo zinakusudia kuyameza maisha ya watu, adui ambaye kazi yake ni kuua, ni kuiba, ni kuharibu, yuko kazini. Lakini Mungu aliyekuja kwa njia ya Yesu Kristo anasema, nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Acha mapenzi ya Mungu yatendeke juu yako. Tamka juu yako, sema, E Bwana, mapenzi yako yafanyike katika maisha yangu. Mapenzi yako yafanyike katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo la nne, nini unataka Mungu akutendee unapoomba maombi haya? Ni kukurejeshea au kukupatia maisha ya unyoofu, tunaita your integrity, the restoration of your integrity. Ni Maisha ya unyoofu huwa tunaita maisha ya hadhi, maisha ya mtu unakuwa na influence. Sema unyoofu. Kiwepesi ni kama aina ya heshima na hadhi ya namna fulani. Mtu yeyote ambaye amepoteza hiyo integrity, hata kama atakuwa ananena maneno ya busara kiasi gani, wakati ambavyo umepoteza hiyo integrity, unakuwa hujasema chochote, wala watu hawajasikia wala hawakusikii, kwanza hata hawakuoni. Na ukianza tu kuongea, ndugu wananchi, tusikilizana sana, nani anaongea? Puzi huyo, asikilizwe nini? Jamani, nimejua kabisa. Kumbe una mambo ya maana ambayo ungeongea yangetosha kuponya wananchi, lakini kwa sababu hadhi yako imetoweka. Mwanadamu anaitwa Ahithofeli, maandiko yanasema alipokuwa akiongea, mtu hana haja ya kumuuliza Mungu. Angekuwa akiongea ingekuwa kama mtu anauliza kwa Mungu. Siku ambayo alipoteza hadhi yake, alienda kujinyonga siku hiyo hiyo. Alitoa mashauri kwa Absalom na kijana mdogo akatoa mashauri mengine tofauti, la kwake likaonekana halina maana. Alienda kujinyonga akijiuliza, mimi Ahithofeli kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimetoa mashauri yamekataliwa, inakuwaje? Siwezi kuvumilia hii embarrassment, acha niende nikaangamie. Kwa lugha nyingine, ukiondolewa hiyo hadhi ya utu wako, unaishi ukiwa chombo kitupu. Acha niombe kwa ajili ya wanangu jioni ya leo. Baba, natamka juu yao ya kwamba wanangu wote katika Bwana, hakuna mmoja wao atakayeishi akiwa chombo kitupu katika jina la Yesu Kristo. Lazima uishi ukiwa una ujazo. Watu wanakuja wakiwa na matarajio na matarajio yao hayatatindika. Wanajua kabisa kwamba mnataka hiki mtapata kwa fulani, mna tatizo la hii mkamuulize fulani, mna magombano muiteni fulani, hapa ana maneno akiongea msikilizeni, mtapona. Na matarajio yao na matumaini yao yasitindike. Ni huo moyo wa unyoofu unaoweza kuwa unaubeba, ndio ambao huwa unaweza kukuletea wewe matokeo ya kila kilicho chema unachokitazamia. Haleluya! Inua tena mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, uliyemsikia Yabesi ukamgusa, ukazidisha hodhi yake, ukaondoa uchungu wake, na mkono wako ukawa juu yake, unisikie na mimi, unijibu na mimi, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na jambo la mwisho unalotazamia kwamba Mungu akujibu jioni ya leo ni hakikisho la hatima yako na hazina alizoweka Mungu ndani yako. Hii ni your destiny and your giftings, your potentials, your ministry. Ndani yako kuna huduma, ndani yako kuna vipawa, ndani yako kuna karama, ndani yako kuna uwezo, ndani yako kuna ujuzi. Wewe sio chombo kitupu, nimeshatamka juu yako, sivyo? Na sasa kuna hatima ambayo Mungu ameikusudia kwamba hiyo iwe yako wewe. Wakati ukijua kuwa hiyo ndio hatima ambayo Mungu ameikusudia, hiyo hatima inahitaji kuatamiwa katika moto wa maombi, Mungu akakusikie na kukujibu. Haleluya. Mambo matatu ya kufanya wakati ukiomba kwa Mungu aliyemsikia Yabesi. Jambo la kwanza, uwe na mtazamo sahihi. Kwa namna nyingine, Kataa fungu lolote la mabaya la historia ya familia yako au nyumba yako au hata we mwenyewe ulikowahi ku experience. Haleluya. Kwa nini Mungu hakuwatoa Israeli Misri mara moja akawapitisha katika njia ya Gaza awaingize Israel ndani ya siku 11 kama Kumbukumbu la Torati inavyosema? Ni kwa sababu Mungu anasema watu hawa ndani yao bado kuna Umisri. Wanaenda Kanaani, lakini Misri ndiyo iliyojaa ndani yao. Wanaenda Kanaani, lakini wanakumbuka kila kitu wanachokimiss Misri. Kwa hivyo ili kusudi Umisri uishe, lazima nianzishe manners and customs zilizo mpya zitakazokuwa za Israeli. Kwa ndani ya miaka 40 anapozungusha kwenye nyika na jangwa, hawazungushi kwenye jangwa tu ili wateseke. Anawazungusha kwenye jangwa, anawafundisha sikukuu za Israel. Wameanza kuzisherehekea wakiwa kule kule jangwani, kwamba leo ni tarehe fulani, leo ndio Pasaka, wanaendelea na Pasaka. Leo ni siku fulani, sikukuu ya vibanda imeanza, wanaendelea na sikukuu ya vibanda. Kwa miaka ile 40 sikukuu zikawa mila na jadi yao, kumjua Mungu, jinsi ya kuabudu na jinsi ya kukaa kwenda mbele zake, mbele ya hema ya Mungu na nini. Miaka ile 40 wa Umisri ulikuwa umeondoka ndani yao. Mungu anachotaka uondoke mahala pa mtazamo wa yale yaliyopita. Yale yaliyopita yamepita. Ikiwa yalikujeruhi au yalikufurahisha, yaliyopita yamepita. Pokea mtazamo mpya, kama vile Yabesi. Maandiko yanasema Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote, lakini heshima hiyo haikumloga Yabesi. Unajua, ukiwa unaheshimiwa kuliko wote, wewe ndio mheshimiwa mwenyewe. Sasa wakiita sherehe unawekwa kwenye kiti cha mbele, manake wengine wote walikuwa hoi kuliko yeye, lakini siku yake akasema no, hii heshima yenu mimi hainipumbazi, naenda kwa Mungu, huu uchungu lazima uondoke leo. Haleluya. Kwa historia ilikuweko na yeye alikuwa na nafuu kuliko ndugu zake wote, lakini Mungu alimsaidia kuwa na ufahamu ulio mpya. Jambo la pili, nimekwambia yako matatu, sivyo? Nini cha kufanya cha pili? Achilia yale yote yaliyo ndani yako, achilia yale yote ambayo Mungu ameyatenda ndani yako, ameyawekeza ndani yako kupata ushuhuda wake. Nilikuahidi kwamba tutasoma sura ya pili. Tazama sura ya pili ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa 55. Na jamaa za waandishi waliokaa Yabesi, Watirathi, Washimeathi, Washukathi, hao ndio Wakeni. Wakeni ni watu wa jamii ya wana wa Moabu waliotoka kwake Hamathi babaye mbari ya Rekabu, babaye mbari ya Rekabu. Tazama ule mstari unavyoanza, na jamaa ya waandishi waliokaa Yabesi, na jamaa ya waandishi waliokaa Yabesi. Kwa lugha nyingine ni nini? Kwa nini Yabesi anatajwa kama mji kwenye sura ya pili na kisa chake kinaelezwa kwa ufafanuzi wa iliyotokea sura ya 4? Maana yake ni kwamba hatima yako, mwisho wa maisha yako, yale yote ambayo Mungu ameweka ndani yako yakitenda kazi, yatakuwa ndio habari ya kunenwa ya kwanza kabla ya historia yako haijaelezewa. Kwa historia na kisa unakiona sura ya 4, lakini mwisho wa mtu huyu ambaye alikuwa ni nani, yeye mwenyewe jina lake ambaye alikuwa linamaanisha huzuni, sasa limekuwa mji ambao wengine wanakuja kukaa Na wasikie kwamba wamependelewa na Mungu kukaa mahali kama hapo. Na jambo la mwisho ambalo ndio tunaloenda kulitenda na liwe sehemu ya maisha yako, inachokupasa kufanya ni kuintensify kiwango chako cha maombi. Ongeza moto wa maombi kwa kiwango ipasavyo. Sema moto wa maombi. Tena moto wa maombi. Kwa mara ya mwisho, moto wa maombi. Kwa kuwa ni ulimwengu ule wa roho nimekwisha kunena, mamlaka ulionayo katika ulimwengu wa roho ndiyo inayoamua mamlaka utakayokuwa nayo katika damu na nyama. Haleluya. Mamlaka ulionayo katika ulimwengu wa roho, narudia usemi huu, ndio itakayoamua mamlaka utakayokuwa nayo katika damu na nyama. Itaamua mamlaka utakayokuwa nayo katika damu na nyama. Hii haihusiani na vyeo. Hii haihusiani na utambulisho wa ukoo unakotoka. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho ukiweza kung'oa kile, ukaweza kung'oa kile, ukatengeneza mapito haya katika damu na nyama, mamlaka hiyo itadhihirika vivyo hivyo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Utakuwa tayari kuomba jioni ya leo? Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu, nao uwezo unipao kijito onizame kuoshwa, anamsifu Bwana kwa hiyo ni kijito auta mimi niza mekioshwa humo Bwana na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utaka.
Vipya naona damu ina maana imeharibu haribu ovu liodo hakijito cha utaka onizame koshwa humo Bwana na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utaka. Mimi naondoka ondoka kutembea nuruni mwangu na moyo safi kabisa kumpendeza. O kijito utakaso aniza koshwa humo Bwana na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata na ni neema, neema ya ajabu okopa kwa damu ya Bwana kumjua Yesu wa msalaba kijito takas Bwana nizame koshwa humo Bwana na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata kijito utakaso Bwana nizame kuoshwa humo Bwana na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata. Mimi namsifu Bwana, Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Mimi namsifu Bwana, Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Mimi namsifu Bwana, sifu Bwana, kwa hiyo nimepata. Mimi namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata. Naliona wengi ambao wako na mapambano haya ya jinsi tofauti tofauti, na kila mmoja wao akiwa na swali: je, Bwana atanisikia? Je, Bwana ataniona? Na je, Bwana atanikumbuka?
Kwa baadhi ya mambo ambayo macho yangu yanaona, macho yale ya rohoni, katika roho ni mambo yanayotosha kumwogofya kila mwanadamu. Baadhi ya hayo kwa wakati ulio sahihi, kinywa changu kitapewa neema ya kuyanena. Lakini hii na iwe jioni ambayo kila mmoja anayetaka kuona mkono wa Mungu wa msaada juu yake. Tunaponena habari ya Mungu wa Israeli, huyu ni Mungu yashikaye maagano yake, hawezi kubadili maneno yake kuwa uongo, hawezi kuhalifu ahadi za yote yaliyotoka kinywani mwake mwenyewe. Inua mikono yako yote miwili. Baba, nakupisha katika njia yako jioni. Wengine wao wamedhani wanakuja kwenye ibada tu ya kawaida ya uponyaji na ukombozi, lakini itimize ile appointment ya kubadilisha na kugeuza kabisa hatima zao, kama ulivyogeuza hatima ya Mordekai na ya Esther, kama ulivyogeuza hatima ya Yabesi na kama ulivyogeuza hatima ya Yusufu. Na kupisha katika njia yako sasa. Gusa kwa mguso utakao kutukuza maisha ya kila mmoja. Asante kwa kusikia na asante kwa kujibu vivyo. Tamka pamoja nami na kusihi uombe jioni hii, kwa kuwa haya ni maombi yako kwa Mungu na Mungu atajibu kile unachoomba. Tamka nami, E Bwana, jioni hii ya leo nimekuja nywani mwako, wewe wanijua vema. E Bwana, acha iwe ya kwamba fungu lile la Yabesi la kuomba na kusikika, E Bwana, fungu hilo na liwe ndilo fungu langu katika jina la Yesu. Fungu lile la rehema na neema, fungu lile la kukumbukwa na Bwana, fungu lile la kutengwa na uchungu, fungu lile la kubadilishiwa historia, fungu lile la kuwashangaza walio mbali nami na walio karibu nami, fungu lile la kushangaza ufalme wa giza liwe juu yangu jioni hii ya leo, hata iwe ya kwamba yale yote ya hukumu za sirini zilizotamkwa juu yangu mimi au juu ya familia yangu zifutwe. E Bwana, kama ilivyoandikwa, na karibia kiti cha enzi cha rehema kwa damu ya Yesu, nipewe rehema na neema ya kunisaidia wakati wa uhitaji wangu. Leo hii nimekuja kwako, mimi ni muhitaji, nipewe rehema na neema mahala popote, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu, nilipovutia ghadhabu yako. Leo hii, saa hii, nipewe rehema, nipewe neema, nipewe rehema, nipewe neema. Fungu na hukumu ya Yona isiwe juu yangu mahala popote nilipoyaunga mkono yale unayoyalaani Nilipoyakubali yale uliyoyakataa, nilipoyatokoza yale uliyoyalaani, leo nageuka, leo nageuka, leo nageuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangu saa hii nayachukia unayoyachukia, nitayapenda unayoyapenda. E Bwana, yatosha yale yote yaliyoandama ukoo wangu na familia yangu. Mwezi huu wa saba iwe yatosha, iwe yatosha, iwe yatosha. E Bwana, yatosha kwa kaburi kumeza utukufu wetu, yatosha kwa yule mwovu kuharibu yaliyo mema, yatosha, yatosha, yatosha. Uliyemsikia Yabesi, nisikie na mimi. Uliyemjibu Yabesi, nijibu na mimi jioni hii ya leo, hata iwe ya kwamba e Bwana, yale yote yaliyo uchungu na mateso yaliyorefushwa kuliko ilivyopasa yasizidi leo, yasizidi jioni hii, yatoeshwe, yatoeshwe, yatoeshwe. Kila taabu, kila machozi, kila uchungu, kila fedheha iliyorefushwa kwa miaka, kwa makumi ya miaka, kwa mamoja ya miaka, kwa miezi, kwa majuma, kwa masaa, leo hii, saa hii, yakomeshwe katika jina la Yesu, yakomeshwe katika jina la Yesu. E Bwana, moto wowote wa mateso, moto wowote wa kipepo, moto wowote wa uamsho wa shetani na kazi za kichawi, saa hii achilia moto wako utakao uzima moto wao katika jina la Yesu. Moto wa Bwana uzime moto wao, moto wa Bwana uzime moto wao, moto wa Bwana uzime moto wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninyi malango ya kuzimu, fumba vinywa vyenu, nikataeni mimi. Ninyi malango ya mauti, fumba vinywa vyenu, kataeni wote wa nyumbani mwangu katika jina la Yesu. Kataeni kuwameza, kataeni kuwameza. E Bwana, pando lolote la kigeni, la vitu vigeni mwilini mwangu leo hii, saa hii, pando hilo ling'olewe. Pando lolote la kigeni la vitu vya shetani kwa kichwa changu, kwa kifua changu, kwa tumbo langu, kwa viuno vyangu, kwa magoti yangu, kwa mifupa yangu, kwa damu yangu, kwa moyo wangu, kwa figo zangu, leo hii kila mahala pachembe hai ya mwili wangu, e moto wa Bwana, teketeza pando la kigeni, teketeza, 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 teketeza pando lolote la kigeni. Ramana gasheke ramona na gashekata Ramanama nagajegate laba. Pando lolote linalovuvia udhaifu hauna nafasi ndani yake. Namone kashaka na gadagade tata. Pando lolote linalopunguza miaka ya kuishi likamate moto liteketee. Pando lolote la kichawi, pando lolote la laana, pando lolote la magonjwa, maradhi, virusi, kamata moto, teketea, teketea, teketea katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amanaga jagadetetelema amanaga jagatatalaba Amone ramanagajegata ramanagajagateta amanamanagajetata amanagajagadetatalaba amanamanegajetatalaba. Pando lolote, kiwekezo chochote, iwe ni tangu utotoni, iwe katika makozio, amanegajetata, kiwekezo chochote kinachovutia udhaifu, unyonge, kushindwa, bwambwazi la akili, rimanaga, kamata moto, teketea, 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 ndio, teketea, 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 ndio, teketea, teketea, teketea katika jina la Yesu Kristo, teketea katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kiwekezo chochote kinachozuia maombi, kiwekezo chochote kinachochelewesha majawabu, kiwekezo chochote kinachofanya maisha yake yaende kwa uzito, kiwekezo chochote rimoneka shamana gate tata amoneke shemana managa, moto wa Bwana teketeza, teketeza, teketeza. Managa jagade tatolaba amanaga jagate rimana managa ja amana manogatata amanaga jagate tatola amanaga jagate tatalaba amana managa jagate tatalaba nimana ramanaga jagate tatalaba amanaga jagate tatalaba amanaga jagate tatalaba amana ramanaga jagate tatalaba amanaga jagate tatalaba. Inua mikono yako yote miwili juu, amane kashe. Tamka, e Bwana, maisha yangu hayatakuwa ya kuuzwa. Hukumu yoyote iliyonenwa sirini, tatizo lolote lililowekwa tayari ili kunipa kushindwa kwa ghafla, saa hii lifishwe kwa ghafla katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, fungu lile la nafasi yangu, la baraka yangu, la milki yangu, la afya yangu, la kibali changu, la heshima na hadhi yangu, la mpenyo wangu, kama ilivyoandikwa, ufalme wako ni ufalme wa wenye nguvu, nalitwaa kwa nguvu katika jina la Yesu. Mimi Manase nalitwaa kwa nguvu katika jina la Yesu. Kwa mara ya tatu nalitwaa kwa nguvu. Mara ya nne nalitwaa kwa nguvu katika jina la Yesu. Wewe unajua unatwaa nini? Kwa mara ya tano nalitwaa kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kwa mara ya sita nalitwaa kwa nguvu katika jina la Yesu. Kwa mara ya saba, e Bwana, ninapolitwaa hili, dhihaka zote, fedheha zote, aibu yote itoweke Machozi yote, huzuni yote, maombolezo yote, vilio vyote vitoweke. Fungu langu, mahala pangu, baraka yangu naitwaa kwa nguvu katika jina la Yesu. Weka hiyo mikono yako yote miwili kifuani pako. Litwae fungu lako, litwae fungu lako, litwae fungu lako. Na nena semi za rohoni saa hii, yale yanayotendeka katika roho yametendeka katika damu na nyama. Vizuizi vilivyong'olewa katika ulimwengu wa roho vimetoweka katika damu na nyama. Mamlaka uliovikwa katika ulimwengu wa roho, mamlaka hiyo utaiexercise katika damu na nyama. Baba, hili na liwe fungu la kila mmoja wao. Ni Mungu wa Israeli aliyeombwa na Yabesi. Hakuomba Mungu wa kabila yake, hakuomba miungu wengine. Mungu wa Israeli, kwako wewe tumekuja, yatosha. Namogashe tataraba. Huu ni mguso wa mkono wake wenye nguvu juu yako tena. Yabesi akasema, lau mkono wake ungekuwa juu yangu. Wewe ambaye ulikuwa na kilio ukijiuliza, Mungu wangu uko wapi? Mungu wangu uko wapi? Mungu wangu uko wapi? Ni kwa sababu yale yale yamekuwa yakija tena na tena, yanakufedhehesha na kukudhalilisha. Yale yale unauliza, Mungu wangu uko wapi mpaka sasa? Bwana anakupa majawabu yako jioni hii, na haya ndiyo majawabu anayokupatia. Anasema kila kilichokusudia kumfedhehesha yeye Mungu kwa kukufedhehesha wewe, leo hii mkono wake wa nguvu uko tayari kukutetea. Baba, mkono wako uwe juu yake sasa, sasa, sasa. Oh. Oh. Hata uliza tena, uko wapi Mungu wangu? Uko wapi Mungu wangu? Umenitendea mengi, lakini hili mbona limekataa kuondoka? Ndio Bwana ananena nawe kwamba umeibeba laumu yake juu yako, na sasa Bwana anakupa hakikisho kwamba yale mashutumu, ile laumu, lile pigo la ulimi halitarudi juu yako tena tangu saa hii. Fungua macho yake Bwana apewe kuona kuwa yeye ndiye unayenena habari yake. Oh. Oh. Oh, ndiyo. Tazama anakuhamisha, tazama anakuondoa, tazama anakubadilisha, anakuondoa miongoni mwao, anakuwekea tofauti iliyo wazi. Na mogashe tatalaba. Kuna yule ambaye adui alichokuwa nakifanya ni kupiga jina lako jema ili kukuondolea heshima na hadhi. Siku zote umeishi ukiwa na kicho cha Mungu, siku zote imekugharimu kumwandama Mungu, lakini amefanikiwa kukupaka matope matope na jina lako linasomeka isivyo, ili kukuondolea heshima na hadhi. Saa hii mkono wake uko juu yako, uvikwe, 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 uvikwe heshima na hadhi hii. Ndiyo, hii ni heshima na hadhi ya Mungu. Asaidiwe huyo. Ragosha Ramanagashetatalaba, avikwe, avikwe na jina jema. Ndiyo, ameishi akiandama yaliyo ya Mungu, na jina la Bwana limetajwa juu yake daima kwa wema. Nagaja nemanama, Baba mvike kama ulivyomvika Yusufu, kama ulivyomvika Mordekai, mvike, mvike, mvike katika jina la Yesu Kristo. Kwa watu wanne, watu wanne ambao hukumu iliyonenwa kutokea zamani na madhabahu ya Hamani kwamba hukumu hiyo itakupata mwezi huu wa Julai. Nawe unajua naponena hivi, umekuwa ukijua kwamba adui ananena, umevuka mwezi wa tano kwa bahati, umevuka mwezi wa sita kwa bahati bahati, mwezi huu wa saba hautavuka. Mkono wa Bwana uko juu yako sahi sahi sahi. Hukumu ile iliyonenwa ikatamkwa juu yako kwamba ni hukumu ya mabaya itakupata mwezi huu, ivilingishwe kama kuvilingishwa kwa aibu ya Kimisri juu ya Israeli yote, ivilingishwe, itoweshwe, ivilingishwe, itoweshwe, ivilingishwe, itoweshwe, ivilingishwe, itoweshwe katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo kwa nguvu kabisa mawimbi haya ya Roho yanatiririka toka madhabahuni. Na usikie huu moto wa Mungu, huu moto wa Mungu. Rakoshate tatalaba shimbana, sehemu yote ya juu ya utu wangu nasikia huu moto wa Mungu unaongeza kasi yake, na Bwana anasema anauchochea moto wa maombi kutoka katika madhabahu kwa baadhi ya watu. Ramonaka degashe tatalaba, watu hawa hawatayaona mambo kuwa vile yalivyo, watayaacha kama yalivyo. Ndio, kuna uweza na moto unaongezeka zaidi katika mikono ya baadhi ya watu. Moto uko katika vichwa vya watu. Huu ni moto wa madhabahu, moto wa madhabahu. Bwana ananena yale yaliyokuwa juu ya Yabesi, akamlingana Bwana Mungu wa Israeli, yanakuja juu yao, yanakuja juu yao, yanakuja juu yao. Baba agojeka na managa, watu hawa ni akina Daudi ambao watamwona Goliati na wakose usingizi na waseme asizimie mtu kwa ajili ya mtu huyo. Watu hawa ni akina Danieli, wataliona tatizo na watasema tupewe muda tuende mbele za Bwana, Bwana anayo majawabu. Watu hawa ni akina Yusufu, watawaona waliotatanika mioyo nao watawauliza mbona mmeinama? Kwa sababu jawabu liko katika mkono wa Mungu, yeye ndiye awezaye kuyafumbua mambo ya sirini. Ewe Bwana, kutoka katika madhabahu hii fungua malango ya madhabahu ile ya mbinguni, mimina moto huu unaouachilia juu yangu, juu ya wote unaowakusudia sahi sahi Bwana. Ndio watu hawa namona gashidatalaba nogaredatalaba. Utakuwa kwenye uwepo wa Mungu saa moja, masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, na hautaona kama kuna dakika zimepita kwa haraka kiasi hicho. Remaramanagashetalaba. Ndio hawa ni watu ambao wanasema kwa Mungu na wanamsikiliza Mungu, Mungu akinena na maisha ya watu, Mungu akinena na maisha yao, Mungu akiwapa maelekezo. Madhabahu ramane gashe tatalaba, moto ule ule uliokuja juu ya vichwa vya watu wa kanisa la kwanza siku ya Pentekoste uje juu yake, uje juu yake, uje juu yake, uje.
Hiki ndicho ulichokihitaji kwa ajili ya wale wengine wote. Hiki ndicho ulichokihitaji. Ndiyo, kama ungekuwa nacho miaka kadha iliyopita, waliolia wasingelia, waliopotea wasingepotea, waliojeruhiwa wasingejeruhiwa, shetani asingejitukuza juu ya maisha yao. Hiki ndicho unachokihitaji. Ndiyo, hiki ndicho unachokihitaji. Huu ni moto unakuja juu ya kichwa chako na unavaa kifua chako kama naivera, kama vazi la kikuhani. Ndicho unachokihitaji. Asante Bwana Yesu. Ndiyo. Anaowabeba kifuani mwake wataimba nyimbo za shangwe. Anaowabeba kifuani mwake kama naivera ya kohani, hawa watakaa salama mikononi mwa Mungu wake. Ije juu yake, ije. Oh. Oh, yes Lord. Yes Lord. Anayoiachilia Mungu juu ya watu sahihi ni zaidi ya majawabu ya maombi. Anaachilia njia za majawabu, anaachilia njia za majawabu, anaachilia passwords, anaachilia funguo, anaachilia malango ya majawabu, anaachilia safari ya shuhuda za majawabu juu yao. Ndio, wapatie Bwana, wapatie Bwana, wapatie Bwana. Ramona Gajaga, acha kazi ya msalaba ipate ijara yake kwa ajili yao. Wapewe Bwana, wapewe, wapewe, wapewe. Oh. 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 Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke tukuka jina lake Yesu. Tatizo lile lililokuja kwa njia ya damu katika maisha yako limefishwa na kung'olewa na mizizi yake. Genge lile linaloketi gizani lililosema katika maisha ya watu hawa kwamba tumeshindwa kumpotosha na tumeshindwa kumzuia, lakini tutayafanya mambo yake yaende kwa ugumu ili akate tamaa yeye mwenyewe.
Huu ni mkono wa Mungu wenye kukuwezesha unakuja juu yako saa hii. Anayafanya mambo yako yaende kwa wepesi saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Kwako hakuna kurudishwa nyuma, kwako hakuna kukata tamaa, kwako hakuna kupotoshwa njia. Ndiyo, ndiyo, naisikia sauti inayonena kutoka katika genge la giza kwamba tumeshindwa kumpotosha, tumeshindwa kumrudisha nyuma, tutafanya mambo yake yaende kwa ugumu ili akate tamaa mwenyewe, asiendelee na mo na gajeta. Ndiyo, malango ya mema yako hatua chache zinazofuata kwa ajili yake. Maisha yake hayatakuwa maisha ya mikono mitupu. Hivi ndivyo mkono wake wa milele unavyokutegemeza. Utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, upewe kuwezeshwa. Ndiyo, kwa uwezo wa Bwana lifuatie jeshi, kwa uwezo wa Bwana utaruka ukuta, kwa uwezo wa Bwana upewe kustawi. Jina lake Yabesi likafanywa kuwa mji ambao watu wenye hekima walikaa ndani yake, watu mashujaa wa vita wakakaa ndani yake. Natamka kwa damu ya Yesu jioni hii ya leo, jina lako nalipotee katika orodha ya watu watakaopigwa na majanga yoyote na yule mwovu. Jina lako liondoke katika orodha ya magonjwa na maradhi. Jina lako liondoke katika orodha ya mauti. Jina lako liondoke katika orodha yoyote ya waliohukumiwa mabaya tangu zamani. Jina lako liingie katika orodha ya watu waliokumbukwa na Bwana, kwamba mwisho wako utapiga kelele zaidi kuwa ni Bwana aliyekutendea kwa wema kuliko historia yako, kuliko ulikotoka, kuliko uliyoyapitia. Baba, natamka juu yake ya kwamba kukiwako na chochote kilichokusudiwa kuleta udhaifu kwa siku za usoni kwa sababu ya vile alivyolishwa au kunyweshwa, kitu hicho kiwe kimefishwa sasa. Natamka juu yake ya kwamba kitu chochote kilichokusudiwa kumletea udhaifu katika mwili wake kwa pando la mikono ya watu wa kipepo, wachawi, wa giza, kitu hicho kiwe kimefishwa na kung'olewa sasa. Jambo lolote alilolipokea, alilotendewa katika ulimwengu wa ndoto zake, nao limekusudiwa lilete madhara sasa, mwezi huu, mwaka huu au miaka yoyote ijayo, jambo hilo likamate moto na kuteketea sasa katika jina la Yesu Kristo. Acha iwe ya kwamba tatizo lolote linalosimamiwa na wajumbe toka kuzimu, wasimamizi wa mateso, ukomo wa wajumbe hao na wasimamizi hao wa Farao uwadie leo. Naweka juu yake walinzi na wangojezi, malaika wa Bwana watakaoambatana naye kushoto na kulia, mbele na nyuma, hata wakatimize ahadi za Bwana zote zilizokuu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Natamka juu yake, Mungu uliye Mungu wa Israeli ndiwe Mungu wa maagano. Tatizo lolote linalomwandama kwa sababu ya maagano yoyote anayoyajua au asiyoyajua, laana yoyote kama ya Ahabu, leo hii kwa kazi ya msalaba, tatizo hilo likomeshwe katika jina la Yesu Kristo.
Baba, natamka juu yake tatizo lolote linalotiliwa nguvu na kuchochewa na mkono wa mwovu kwa sababu ya mwenendo au tabia zinazoyapendelea yale unayoyachukia, leo hii tabia hiyo inapotoweka na tatizo hilo lipotee milele katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, natamka kinyume cha kila aina ya jina la siri aliloitwa kama jina la Yabesi ambalo mama yake alimuita akimfungamanisha na uchungu. Jina lolote linalofungamanisha na uchungu juu yake, nguvu ya uchungu wa jina hilo imefishwa. Nguvu ya jina la Yesu na itajwe juu yake, na itajwe juu yake, na itajwe juu yake, na itajwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka juu yake ya kwamba tatizo lolote ambalo limefungamanishwa naye kwa sababu ya wale walio kaburini, wale wasiokuwa hai, leo hii atengwe na tatizo hilo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha miguu yake ingie katika chumba cha kiti chako cha enzi, apewe kuongozwa na Bwana. Wewe uliyenena kwa fahari yote kwamba utakuwa mtaabishaji wa wote wanaotutaabisha sisi, usimruhusu mtaabishaji wa Israeli kupata fahari juu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa mtu ambaye roho ile ya nyoka imekuwa kitisho kikubwa kwako, sumu za nyoka huyo zimetoweka na nyoka yule hautamwona tena milele. Kwa mtu ambaye kila usiku unapowadia, unapoingia katika chumba chako cha kulala, ni mapambano usiku kucha ya namna mbalimbali, kuna vurugu nyingi, hupati utulivu. Usiku wa leo Bwana mwenyewe atakuwa ametangulia kwenye chumba kile. Uwepo wake hautaruhusu mvamizi yoyote kuingia chumbani kwako. Kuna mtu ambaye fedha zako hazitoshi, fedha zako hazitoshi kwa bajeti yako, lakini una jambo la Mungu la kufanya na unawaza lisubiri au ulitende. Wewe umependwa na Mungu kuweka maneno haya kinywani mwangu. Mwabudu Mungu kwa kile ambacho Mungu anakutaka kukitenda, na ukaona milango ambayo hukuwa unaiona kwa akili zako. Fedha zako na bajeti yako haitoshi, lakini una jambo ambalo wewe unalijua kuwa ni la Mungu. Unajiuliza ufanye kipi? Roho wa Mungu anakusaidia saa hii. Tenda yale Mungu anayokuelekeza, ukaone milango ambayo hukuwa unaijua. Kuna mtu ambaye unaoyabeba yaliyo ya Mungu. Naona mtu huyu, wengine wao wako kule online, wako kule, hawako moja kwa moja kwenye nyua hizi. Yale unayotaka kuyatenda yaliyo ya Mungu, ungekuwa umefika mbali kama sio hawa walio karibu na wewe. Ni watu wa nyumbani mwako, watu walio karibu na wewe ndio wanaokuzonga sana, wanakuzonga mno.
Roho yako, nafsi yako imegandamizwa, imefinyiliwa, hustawi ukapata ile explosion uliyoitamani. Bwana anasema kwa mafumbo kwamba anakupatia mabega ya ngamia. Miguu yako itaendelea mbele kwa nguvu bila kujali mazonge mazonge yoyote wanaoyaleta. Watayaona matokeo ya Mungu uliyekaza miguu yako kumwandama, nao watapiga magoti kumwabudu Mungu huyo. Anakupatia mabega ya ngamia, mabega yenye nguvu, yasiyozuiliwa na jangwa na yasiyozuiliwa na mzigo mzito. Beba, beba neema ambayo wengi wataisimulia. Kwa hakika alimpenda Mungu wake, akalicha jina lake, hata hakuzuiliwa na awaye yote. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Jina lako Yesu, jina lako litukuzwe, Bwana pokea. Jina lako, jina lako litukuzwe, pokea jina, jina lako, lako litukuzwe,
Bwana
pokea sifa. Wanaheri wote wakutumainio Bwana, hawataona kutahayari. Na waachilia wateule wako, mioyo yao imekazwa kukutazama na kukuelekea wewe. Wape kuyaona matokeo ya yote wanayokungojea kwayo, wape kuyaona majawabu ya maombi yao waliokuomba jioni ya leo. Na waachilia katika mkono wako wa rehema na neema wanapoondoka mahali hapa kuelekea katika malango za maskani zao. Itakuwa baraka kwa damu ya mwana kondoo Yesu njiani mwao mote na katika maskani za nyua zao. Acha mwezi huu wa 7 ukawe ni mwezi tutakaosikia shuhuda zako kuu na kuyaona yote ya mdhihirisho wa matendo yako makuu pande zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Watendee hawa wote kwa imani wamekuja na kuletwa madhabahuni pako kama ilivyo hivi leo. Picha zao, kila namna ya document, mavazi, ardhi ya kuwekwa wakfu, kila namna ya vitambulisho vya utambulisho wa namna zote, maji na vyote vyenye uwezo wa kuhifadhi upako wa Roho wako kwa ishara, ajabu na matendo ya kimuujiza. Natamka kuwekwa wakfu kwa vitu hivi vyote saa hii na vifanywe kuwa nyenzo za kikuhani toka madhabahuni pako, kwa ishara, ajabu na matendo ya kimuujiza vikatumike.
Wote walioelemewa na mizigo ya yule mwovu, wote waliofungwa, wote waliotupwa mavumbini, wote waliojeruhiwa, wote waliobebeshwa mizigo na wote waliofungiwa, natamka wafunguliwe, wagangwe, waponywe, wainuliwe, wawekwe mahala palipopema. Hata ikawe ya kwamba shuhuda zako kuu zinaposikika kote kote usoni pa nchi, wewe na uwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Shika sadaka yako mkononi mwako tunapomwabudu Mungu kwa matoleo. Baba, pokea sifa, shukrani na utukufu. Asante kwa wema na fadhili zako zilizo za milele, kwa yote uliotutendea hata jioni hii ya leo, na kwa yote yaliyo katika makusudi yako kututendea. Tunakuabudu kwa matoleo haya, wala si kama watu watoao katika hesabu ya vitolewavyo katika hazina yako, bali kama watu wenye kukuabudu tulio wahitaji wa vyote toka mikononi mwako, wewe uliye mpaji wa vyote. Kubali na kupokea toka mikononi mwetu, na kila mkono unaokuabudu kwa njia hii, mkono huu ukaone baraka, ukaone kustawi, ukaone kuinuliwa, na ukaone shuhuda za uthibitisho wa daima toka madhabahuni pako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.